Ni TP Englebert Mazembe dhidi ya Dar es Salaam Young Africans kwa mara nyingine tena. Mchezo wa kwanza ambao ulitamatika pale katika dimba la Benjamin William Mkapa ulitamatika kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 3-1. Hii leo atafanya nini TP Englebert Mazembe katika uwanja wao nyumbani? Hicho ni kikosi chao ambacho kinaanza hii leo na mwalimu Agri Magre Mfutila na kikosi chake, ukiwa kuna mabadiliko machache tu kwenye kikosi ambacho kilianza dhidi ya Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Benjamin William Mkapa. Baadhi ya wachezaji ambao wanakosekana hii leo na ingizo jipya ni NS6, lakini pia Issama Mpeko akiwa ni anasalia kwenye kikosi cha kwanza, huku Ate Yusuf akiwa ni ingizo jipya sehemu ya center back. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans leo anakosekana Djigui Diarra ambaye alianza katika mchezo uliopita. Hicho ni kikosi cha Dar es Salaam Young Africans chini ya Nasreddine Nabi hii leo, tukishuhudia Dickson Job kikosini, lakini akicheza upande wa kulia akikosekana kikosini Shaban Juma Soja Bemba. Sawa ni Joyce Lomalisa Mutambala. Fanya mzaha mzaha, anapokwa mpira anaondoka sasa Alex Ngonga namna gani, lakini anajigonga mwenyewe. Kwanza ni Boniface Metacha Mnata. Jaribu kuondoka Kenneth Musonda, weka cross moja kati kwenye lango hatari, yuko peke yake, namna gani atafanya nini, lakini anaitoa nje. Mudathiri Yahya basi anajaribu ile, lakini ni chakula. Daka vizuri Narcis Nlendi. Na naangalia wapi kucheza, anacheza na Issama Mpeko. Issama Mpeko weka katikati, lakini receive inakuwa mbaya na wanamiliki tena kandanda Dar es Salaam Young Africans. Joyce Lomalisa. Joyce Lomalisa Mutambala. Chungulia, weka cross katikati kwenye nafasi, lakini bado miliki ni wa Yanga, lakini wamepoteza na sasa ni TP Mazembe. Jaribu kuondoka, moja kati ya shambulizi ambalo wamelifanya. Receive vizuri kabisa Kennedy Musonda, lakini akaitoa nje kwa Mudathiri Yahya Bas. Fisto Kalala Mayele anajaribu kwa namna moja ama nyingine, chukua mtu wa kwanza, wa pili, nakutana na kadhia ile, yupo kwenye dimba ambalo pengine ashai kulitumikia, fahamu vizuri. Gonga Joyce Lomalisa, Mudathiri Yahya Bas, Joyce Lomalisa, lakini ulikuwa tayari ushatoka nje. Anaubeba mpira juu juu, lakini wa kwanza anagonga kichwa ni Christian Kouame. Bado umiliki wa kandanda ni kwa TP Mazembe na wanajaribu kuchanja mbuga sasa. Phili Traore akiwa pasi ile dhidi ya Joyce Lomalisa, 1 2 3, Phili Traore. Angalia ni wapi anaweza na kabisa kupita. Phili Traore weka cross, lakini anazuia vizuri Ibrahim Bacca na unakwenda nje. Anapata kona ya pili. Kona mchekecha Joyce Lomalisa, Phili Traore na akafanikiwa kumpita, weka cross lakini katoa vizuri kabisa Ibrahim Bacca na umekwenda nje. Wanakwenda kuchonga kona TP Mazembe. Weka kona katikati, gonga kichwa kile. Namna gani bado kwenye roho hatari. Alex Goga, lakini namna gani wanajaribu kucheza N6. Weka kwake Glody Likonza katikati, weka ile vizuri na daka. Metacha Mnata alikwenda kufunguka mwanzi. Joel Bea ni kama Yanga alikuwa amesinzia hivi.
Spaces ambazo wameachiana da Young Africans mara kwa mara wamekuwa wakifanya hayo madhambi ya kumwachia mtu asogee, na anavyosogea anakuwa na maamuzi, zaidi ya moja na machaguo zaidi ya moja. Nifanye nini hapa? Naweza nikapiga long range shoot, lakini naweza nikamtafuta mwenzangu ambaye yupo kwenye positioning nzuri nikamsetia mpira, alafu ikawa na faida kwa upande wao.
Joyce Lomalisa Mutambala weka katikati nzuri ile, jaribu kukimbizana nayo lakini inatoka nje. Moja kati ya shambulizi ambalo wamelitengeneza TP Mazembe, Joel Bea kwenda kukunjuka mwanzi ule, lakini Metacha Boniface Mnata akasimama kwa ubora. Narcis chagua kucheza na Issama Mpeko, wapi pa kuweka tena ni alipo Augustino Oladapo. Wanajaribu kuondoka tena kwa mara nyingine tena, upande wa Dickson Job umekuwa ni kama kichochoro sasa, wanaotumia sana TP Mazembe kufanya mashambulizi yake mengi zaidi. Anaweka cross katikati, Alex Ngonga Tawela, pana wa kwanza ni Joyce Lomalisa, unakwenda nje na ni faida kwa TP Mazembe. Kennedy Musonda yuko chini kabisa huku. Issama Mpeko Anarejesha nyuma, anacheza na Ate Yusuf. Ismail Abdul Ganiyo aweka katikati, lakini wa kwanza ni Joyce Lomalisa Mutambala. Gongea na moja moja, amepoteza Issama Mpeko. Tena Fisto Kalala Mayele, Kennedy Musonda anagonga Joyce Lomalisa, yani Kibangala. Mudathiri ya Abbas pembeni kabisa kule na Nondo Bakari Mwamnyeto, tembeza chini kwake Ibrahim Bacca, ni Kennedy Musonda. Kennedy Musonda anagongea na Fisto Kalala Mayele, anayachia kwake Joyce Lomalisa Mutambala. Wananchi wamewaka ni kama majigu, lakini anapoteza kwake Alex Ngonga. Alex Ngonga tena, wapi pa kuweka, ni kumtafuta Philip Traore, yuko mbali sana, pamoja na Joel Bea. Anaanza haraka haraka, wanataka kuondoka wananchi. Mudathiri Abbas, yani Kibangala, anataka kupitisha lakini wanakataa vizuri. TP Mazembe ya kombe la shirikisho anapoka mpira. Mudathiri Abbas anajaribu kuondoka kwenye eneo la hatari, weka ile lakini anakwenda nje. Chaguo bovu zaidi amefanya. Kwa kuna option nyingi nzuri ambazo angefanya. Kwa amefungua vizuri Fisto Mayele, lakini pengine ana hamu ya kufanya kile ambacho alifanya tena katika dimba la Benjamin William Mkapa. Alikuwa anaondoka vizuri. Kennedy Musonda alikuwa tayari ashaonyesha njia, lakini pia Fisto Kalala Mayele alikuwa kwenye njia nzuri.
Alikuwa na option mbili open options, ya kwanza ikiwa ni ya Kennedy Musonda kwa through pass, lakini option ya pili ilikuwa ni juu upande wa Jizitu Kampel Moloko.
Wacha tushuhudie. Yuko pale Issama Mpeko. Nani ambaye atakwenda kuchukua foul hiyo? 1, 2, 3, ukiwa unajiandaa kwenda kucheza foul, wanaweza wakafaidika nayo. Bado mwamuzi anajaribu kutoa maelekezo kwa wachezaji ambao wanaonekana kukurukakara kwenye penalty box. Anajaribu kucheza mpira wa Issama Mpeko, lakini anakwenda kudesha, anaogopa, weka katikati kile kwenda juu zaidi, haina madhara, imekwenda mbali sana, kwenda kuchonga kona ile Agustino Oladapo, lakini haikuzaa chochote, ikwenda juu sana. Ni Metacha Boniface Mnata na Kabumbu kwenye eneo lake, anachagua kubeba juu juu sana na umekuta kwa Kennedy Musonda. Abubakar Salum Shwaboy anachelewa, anakwenda chini. Alex Ngonga pia anapatikana pande zote za uwanja. Issama Mpeko anaanza haraka haraka. Issama Mpeko tena anajaza cross katikati, anagonga kichwa Alex Ngonga, lakini wa kwanza anakuwa ni Ibrahim Bacca. Wanajaribu kuondoka tena, Philip Traore wanakataa vizuri wananchi. Christian Kwame, Issama Mpeko jaza cross katikati, nani goga kichwa kwenda nje, kule kugonga kichwa kile Joel Bea. Yanga ni kama wanazubaa zubaa kwenye mipira ya juu hivi. Alijaza cross nzuri Issama Mpeko, lakini kichwa cha Joel Bea kijawa na timing nzuri.
Wameshinda kugawana majukumu kiusahihi pale Bakari Nondo Mwamnyeto na Dickson Job. Job anakabidhiwa mtu ambaye ni mkubwa sana kwake kwa upande wa height. Height yake ni kubwa zaidi, ni mrefu kumzidi yeye. Bakari Nondo ukimwangalia mpira unapigwa yeye akiwa amerelax, haoneshi movement ya kujaribu kudisturb ule mpira. Inakuwa ni faida kwao japo hawajaweza kuitumia vizuri.
Katikati ya dimba anachafua mali Abubakar Salum Shwaboy. Phil Traore na Joyce Lomalisa wa kwanza ni nani? Joyce ameugusa, ni faida kwao. Issama Mpeko, boli juu ya kichwa chake. Alex Ngonga anagonga kichwa, anapitishia vizuri, lakini wa kwanza ni Bakari Nondo Mwamnyeto na anaondosha kwenye hatari. Fisto Kalala Mayele amefungua turbo, lakini Lende anaondosha vizuri. NS 6 anacheza na golikipa Lendi. Wapi alipo Ismail Abdul Ganiyu, Anaweka moja ndefu sana Philip Traore kwenye mwendo, lakini wa kwanza ni Ibrahim Bacca. Alex Ngonga anatoa nje na ni faida kwa Dar es Salaam Young Africans. Ibrahim Bacca anaambiwa nenda mbele na Metacha Boniface Mnata, wacha niwaletee mali hii. Anacheza na Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini umiliki wa kandanda ni asilimia 54 dhidi ya 46 ya Dar es Salaam Young Africans. TP Mazembe ameonekana kuwa na umiliki mkubwa wa kandanda, lakini mashuti mawili ambayo yamelenga lango kwa TP Mazembe, Yanga ni moja. Kona wakiwa wamecheza mbili TP Mazembe, Yanga hawajacheza yoyote. Kennedy Musonda anaiomba tena, Kennedy Musonda anajaribu kuondoka, lakini anasimama vizuri kabisa Abdul Ganiyu. Bado umiliki ni wa Yanga. Jezido Kopela Morocco, funguka ile, lakini anazuia mwenzake. Ni faida kwa TP Mazembe. Nachukua boli TP Mazembe, anaweka pembeni, amefungua turbo tayari. Fiston Kalala Mayele ataiwahi, lakini imekwenda nje. Fiston Mayele unamuona pande zote za uwanja, utafurahi kumuona. Mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya bora mara nyingi wanapokuwa uwanjani. Fiston Mayele, ilikuwa ndefu sana ile na ameshindwa kupiga cross, anashika kiuno, yupo nyumbani, ni kama anakunywa chai tu. Kongo, Christian Kouame wanacheza wenyewe ni Ate Yusuf. Isama Mpeko anagonga tena kwake Ate Yusuf, anaigonga juu juu, lakini anaondoka nayo Ndosi. Ibrahim Bacca anatoa nje. Isama Mpeko narusha haraka haraka, anajaribu kuingia kati, weka kwake Alex Ngonga. Alex anaiangalia, Alex Ngonga weka, lakini daka vizuri Boniface Metacha Mnata.
Makosa mengine wanafanya safu ya ulinzi ya Young Africans. Angalia alivyokuwa amejiposition Joyce Lomalisa Mutambala, watu watatu hapo eneo moja, Lomalisa Mutambala, Ibrahim Bacca na Musonda, lakini wanamwachia kwenye eneo la uwazi Alex Ngonga, moja kati ya wachezaji ambao muda wowote wanaweza wakakudhuru. Alex Ngonga uzuri wake anaweza kukaa kwenye nafasi yoyote uwanjani kuanzia katikati kwenye midfield zone. Ni mzuri akicheza kama kiungo mshambuliaji, lakini ni mzuri akicheza kama striker, akisimama kama standing striker, lakini ana uwezo mzuri vile vile wa kutokea kwenye wing yoyote, iwe ni wing ya kulia ama ni wing ya kushoto.
N6 Lozolo weka katikati ni Glory Konza. Wanaunasa Dar es Salaam Young Africans na wanajaribu kujenga shambulizi. Mudathiri ya Abbas anachungulia wapi, lakini anasimama vizuri Ate Yusuf. Bado ni Yanga hapana, anaondosha kwenye hatari TP Mazembe. Joyce Lomalisa akwenda kichwa kichwa, Agustino Ladapo amekutana nacho. Fiston Kalala Mayele weka katikati, pasi ile namna gani, ameshindwa kuwa na communication nzuri na anaudaka Lendi na Sise
Na kuingia kwake inamaanisha lazima mwalimu atahitajika kwenda kufanya marekebisho aidha kwa Traore ama kwa Alex Ngonga.
kuingia kwenye eneo hatari. TP Mazembe weka vizuri, lakini anatoa vizuri, atoa vizuri Metacha Boniface Mnata. Wakati Faraja anamuelezea hapa Glory Mujaya, wakafanya shambulizi zuri. TP Mazembe ni NST Sita Lazolo, beki wa kushoto alikwenda kumjaribu Metacha Boniface Mnata, upo yes, save nzuri na wanakwenda kupata kona. Ni kona ya tatu wanapata TP Mazembe, kona mbili wakipata kipindi cha kwanza, lakini hivi sasa dakika 47 tu ya mchezo tayari wamepata kona ya kwanza kabisa ndani ya dakika 45 za kipindi cha pili. Pengine inaweza kuwa ni bora zaidi kwao, wacha tuone kwa namna gani ambavyo wanatumia. Weka kona moja kati huku, wa kwanza ni Metacha Boniface Mnata, anaondosha Ibrahim Bacca, anaondosha kabisa kwenye hatari ile, lakini bado umiliki ni wa kwao. Ate Yusuf Ismail Abdul Ganiyu, yani Kibangala anawekwa chini Mukoko Tonombe, lakini pia Dar es Salaam Young Africans wanaonekana kufanya mabadiliko. Farid Musa Maliki anatambulishwa mchezoni dakika 54 na anakwenda nje Mudathiri ya Abbas, muda mfupi ambao amekwenda kupewa kadi.
Mudathiri Yahya basi alikuwa na role nzuri sana akisimama na kiungo mwenzake Yannick Bangala Litombo, ambaye Yannick Bangala kwenye position anayocheza ni deep lying midfield, lakini roles anazozifanya anafanya roles za register midfield, kazi yake kubwa ikiwa ni kupoa mipira ama kupoka mipira ama kupora mipira kutoka kwa wale ambao ni wapinzani wao TP Englebert Mazembe.
Aweka kona moja katikati huku anagonga kichwa namna gani, alikwenda nje. Mukoko Tonombe kile kugonga kichwa kile, lakini kaenda nje. Si mgeni sana kwenye macho ya watazamaji na Watanzania wengi kwa kiasi kadhaa, akiwa amehudumu katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, ni kama anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani, anaweza akawika. Wacha tutazame dakika 60 ya mchezo. Hakuna mbabe mpaka hivi sasa, TP Mazembe wala Dar es Salaam Young Africans ni 0-0, lakini Yanga wao wakiwa na faida ya kwenda robo finali, huku TP Mazembe kibado mambo sio mazuri. Alex Ngonga kwenye eneo la hatari, weka ile nzuri, lakini kwenda nje, gonga vizuri, Metacha Mnata kwenda kutoa, Metacha Boniface Mnata. Alex Ngonga aliingia kwenye eneo la hatari. Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa anasoma namba tu. Alex Ngonga na ni kona ya tano wanapata TP Englebert Mazembe, lakini bado utumizi wake haujawa mzuri zaidi. Mashabiki wameinuka. Isama Mpeko anakwenda kucheza kona ile. Isama Mpeko weka moja kati, anagonga kichwa Joel Bea anakwenda nje. Joel Bea kwenda kugonga kichwa kile, lakini mpira umekwenda nje.
Farid Malik.
Jose Capel Morocco weka cross katikati, lakini kwa kama nyani hatari kule, weka bao Dar es Salaam Young Africans. Ni Apple Punch. Farid Musa Malik anaweka kati TP Englebert Mazembe. Sehemu ya benchi la ufundi ya Dar es Salaam Young Africans wanafurahia Apple Punch nzuri kweli kweli. Kama umekaa na tende yako ulipo, subiria tu ifike saa 1 uweze kuanza kuing'ata. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wameenda. Jazidu Kapel Morocco weka nzuri, kamtoka Landi. Farid Musa Malik kwenda kukandamiza tu katikati. Bao la kwanza kwa Yanga. Alikwenda kuruka kama nyani na Sisi Lende, lakini mambo yakawa magumu. Jazidu Kapel Morocco, mzee wa overlapping, alikuwa kuweka mcross moja tamu kweli kweli. Farid Musa Malik kaenda kumalizia tu kazi nzuri ile. Bao la kwanza kwa wananchi. Jazidu Kapel Morocco nenda kuweka nzuri kweli kweli, lakini makosa ya Nasisi Lendi akaenda kumalizia kwa ubora mzuri. Farid Musa Malik super sub ambayo imekwenda kufanyika mara baada ya kutoka Mudathiri Yahya Abbas. Naanza tena wananchi, anakaa chini yani Kibangala anatoa mpira. Kikosi chenye hadhi ya viwango na ubora wa kuenzi baadhi ya wachezaji nguli wanafanya attempt TP Englebert Mazembe, lakini wakisema vizuri Sama Mpeko anajaribu kuingia, lakini azima vizuri na yuko chini. Afanya maridadi sana. Dickson Job yuko chini. Wanakwenda kuwaenzi baadhi ya wachezaji ambao walikuwa maridadi sana na kuipeleka Dar es Salaam Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa na kucheza kwa maridadi. Watamkumbuka sana Hamis Tobias Gagarino na Edibel Jonas Lunyemila. Sehemu ya benchi la ufundi, lakini umeona shabiki Ya soka ya Simba yuko hapa, pengine amekuja kwa support Dar es Salaam Young Africans. Amesafiri kutoka Tanzania mpaka Kongo, kama haishi hapo pengine.
Dickson Job, what a receive, what a turning. Anaweza kutoka kwa watu wawili akiwa ni Issama Mpeko alienda kufanya pressing ama pressing ya Dickson Job ili aweze kuwini ule mpira. Ni dummy run ya Issama Mpeko with no ball, anaenda kumharass Dickson Job ambaye utulivu wake ni mkubwa sana, no doubt na ball control yake, what a turn, ana win ile turn na kuweza kuangalia wapi aweke, lakini Issama Mpeko analazimika kufanya madhambi ambayo yanakuwa ni faida, ni mpira wa kutenga kwa Dar Young Africans.
Metacha Boniface Mnata nyuma ya ball, wapi pa kuweka ni alipo Fiston Kalala Mayele, lakini wanakataa vizuri vijana wa TP Englebert Mazembe. Issama Mpeko jaribu kumtafuta Alex Ngonga, ajaribu kuondoka Alex Ngonga, lakini tayari ashafika kufanya recovery nzuri Ibrahim Bacca. Kwenye rola tano ni Phil Traore, Phil Traore, Phil Traore. Hey, hey. Chukua mnazi ule na sisi Lendi. Hao ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, na jana walikwenda kufungua tawi kule Kongo, Joel Bea, tawi la Yanga nje ya nchi. Fiston Kalala Mayele watatu kwa yeye peke yake na kwenda chini, na mwamuzi anasema ni nyepesi, inuka. Mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambao wamejitokeza kwa wingi kwa kweli. Mukoko Tonombe, Mukoko Tonombe aika na Phil Traore, umiliki wa kandanda ukiwa ni asilimia 51 kwa Dar es Salaam Young Africans na 49 kwa TP Englebert Mazembe, yani Kibangala Litombo. Weka pembeni cheza na Tuisila Kisinda, yani Kibangala tena. Wapi ni Dickson Job, Zawadi Mauya. Pasi yake imefika vizuri kwa Tuisila Kisinda, TK Master, yani Kibangala. Weka katikati, jaribu kusepa, kinazuia vizuri, anaweka chini. Mwamuzi anasema ni foul. Wamepata foul Dar es Salaam Young Africans, mita chache tu kutoka golini.
Historia ya Dar Young Africans na TP Englebert Mazembe kidogo inashabiana. Kidogo historia yao inashabiana. Utakumbuka mwaka 1969 Dar Young Africans akishiriki mara ya kwanza michuano klabu bingwa barani Afrika, alitolewa hatua ya robo finali na aliyemtoa alikuwa ni Asante Kotoko.
Hawajawa wazuri sana kwenye kutumia mipira hii. Ni kona ya sita sasa anapata TP Mazembe, lakini bado hawajatumia kona hata moja. Jaza kona moja katikati huku, lakini wa kwanza alikuwa ni Chacha Boniface Mnata. Ibrahim Bacca anaondosha kabisa Fiston Kalala Mayele kwenye mwendo ni 1 on 1 sasa na defender Fiston Kalala Mayele anaweka chini, mwamuzi anasema ni foul na kadi ya njano. Kuna kupata kadi, kana kupata kadi nyekundu Alex Ngonga hakuna kuonyeshwa kadi nyekundu kumchezea madhambi Fiston Kalala Mayele. Alikuwa kwenye mwendo mzuri, ni kama na dance tu hivi. Alex Ngonga amepewa kadi nyekundu ya mchezo.
Angalia alivyoenda kufanya passing katikati ya defenders wawili. Anachagua ni wapi apite kiurahisi, anamlazimisha Alex Ngonga kufanya madhambi.
Wamecheza fauli lakini haikuzaa matunda kwao. Alex Ngonga amekwenda kulamba kadi nyekundu ndani ya mchezo. Dickson Job ameshikilia gozi lile la ng'ombe, narusha haraka haraka Diki, lakini akataa. Yani Kibangala nataka kuondoka na mali, lakini anaondosha Zawadi Peter Mawia, lakini kabla ya hapo ambao amemfanyia madhambi Gori Mujaya.
Wanakwenda kucheza tena foul, ni Issama Mpeko mara hii. Jaribu kujenga tena mashambulizi. Mukoko Tonombe jaza cross katikati, anagonga kichwa, hatari kule, vizuri kabisa, good save kutoka kwa Metacha Boniface Mnata, nzuri sana hii, na mpira umetamatika katika dimba hili la Stade Lubumbashi. TP Mazembe Congo, Dar es Salaam Young Africans wanaondoka na alama zote tatu muhimu.